Ni imani yangu kwamba maji haya mnayafurahia, yataendelea kutoka na mama shujaa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan kumtumia waziri wa maji na mkurugenzi wa MWAUWASA wanaendelea kuhakikisha Nyamagana maeneo yote tunapata maji masaa 24. Hapo vipi?
Amina.
Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kutembelea wananchi, kuangalia hadha kubwa iliyokuwa ikiwakabili Wanarwanima. Bila shaka yuko kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ameanzia Sawa ya chini kule akitekeleza huu mradi, kukagua magata ambayo tayari yalikuwa yatoi maji. Lakini tunashukuru sana kupitia serikali yetu sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imeendelea kusimamia mpango huu, na shirika letu la MWAUWASA hawalali usiku na mchana, wanashughulika, mafundi wako kazini. Tuwashukuru sana MWAUWASA kushughulika.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea maji. Zamani tulikuwa tunateseka hadi mpaka Bugugu. Tunapata maji ndoo 5. Unashinda unachota kule kule.
Na ulikuwa unanunua shilingi ngapi?
Mia mia.
Mia mia.
Ndio.
Sasa hivi
tunachota kule.
Bure kabisa.
Kule.
Hapa tuko katika eneo ambalo tunaendelea na majaribio ya mradi wetu wa dharura wa kutoa maji Sawa kwenda Buhongwa. Mradi huu tulikuwa tunauita mradi wa Sawa Buhongwa, lakini maana yake ni kwamba ni Sawa unapita katika eneo la Lwanima kuelekea Buhongwa. Na kama ambavyo ni maelekezo ya serikali, kwenye chanzo cha maji na mabomba yanapopita lazima utoe huduma, na ndio maana tuko hapa. Labda mwanzo walikuwa hawasikii sana tukitaja maeneo haya ya katikati, lakini nilikuwa ni jina tu la mradi. Lakini sasa hivi mmeanza kuona jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaleta maji katika maeneo haya. Tuna mheshimiwa waziri wetu wa maji Jumaa Hamidu Aweso ambaye siku zote amekuwa akituhimiza, kwanza anasema tukafie site, na huwezi ukafia site kama unakaa ofisini. Mmekuwa mkituona tunapita katika maeneo mbalimbali katika kutekeleza hii miradi. Sasa imeelezwa vizuri kwamba kwanza tuna mradi huu wa dharura wa kuhakikisha kwamba tunaleta maji kwa sababu wananchi wanahitaji maji sasa na sio kesho. Kwa hiyo tumeleta maji sasa na tunaendelea na uboreshaji wa mfumo wetu mzima, lakini pia tunaendelea kuzibua yale maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji. Na sasa hivi mmeona kwa mfano kioski hiki kilikuwa kiko hapa miaka 5 iliyopita, kilikuwa hakijawahi kupata maji, sasa kimepata maji. Na tumepita katika vioski vingine vipatavyo 6 na ambavyo tumevifufua na tunaendelea na hiyo kazi. Lakini yako maeneo mengine ambayo bado hayajafikiwa hata na haya maji ya vioski. Tuko site, mmetuona vijana wetu wako hapa mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wenye viti wa serikali za mitaa kutafuta maeneo ambayo tunaweza kupeleka maji kupitia kioski kwanza, huku baadaye tukiendelea na shughuli za kuweza kuhakikisha wananchi wanavuta maji majumbani. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Ameeleza vizuri Mheshimiwa mbunge kwamba tuna mradi ambao tayari umeanza, na mradi huu tunakwenda kujenga matenki ya jumla ya ujazo wa lita milioni 31 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza na hasa katika wilaya ya Nyamagana. Lakini mradi huo vile vile utaendelezwa pia na utandazaji wa mabomba ya usambazaji wa maji. Lakini hapa katika eneo hili tuna mradi ambao hivi karibuni utaanza wa kusambaza maji kiasi cha kilomita 15 katika maeneo mbalimbali, na mradi huu utatekelezwa pia na serikali yetu, na tuko tayari katika hatua za manunuzi ili tuweze kupata mabomba na kuanza kupita katika mitaa mbalimbali kusambaza maji. Miradi yote hii inakwenda katika kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi maji sasa, wakati ujao na baadaye pia tutaongeza. Sasa Mheshimiwa mbunge wetu, umekuwa ukishiriki katika vikao mbalimbali na umekuwa ukituhimiza, na sisi hatufanyi kazi peke yetu. Umeona tukipita katika kila kitongoji tuko na wenye viti wa serikali za mitaa, tuko na wananchi, na endapo kunahitajika wakati wowote sisi kufika kuelezea mipango ya serikali, tuko bega kwa bega.
Miezi 18 ijayo. Lakini yalikuwa ni maamuzi sahihi ya mamlaka ya maji ya MWAUWASA baada ya majadiliano ya muda mrefu kuwa na mradi wa dharura ambao utawasaidia wananchi angalau kupata maji kwenye vioski kama sio moja kwa moja kwenye majumba yao. Sasa mtakumbuka mradi huu umetekelezwa ndani ya muda uliokuwa umekusudiwa, na niwashukuru sana kwa sababu wamefanya kazi chini ya muda ambao ulikusudiwa. Yaani kama mradi ulitakiwa ukamilike ndani ya miezi 2, Umekamilika ndani ya mwezi mmoja takriban, tunaweza kusema na siku kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo hizi ni hatua nzuri, na kote tulikopita mmeona maji yanatoka na wananchi kwa kweli, kama hapa tumewashuhudia wakina mama Steve na wengine wanafurahia upatikanaji wa maji haya, na sina shaka wakina mama nalo ulisema ni sawa sawa, si ndio? Na kwa msingi huo kwanza tunaamini na tumewahakikishia maji haya hayatakatika, na ndio mamlaka inavyotaka. Na baada ya mradi huu kuwa unaendelea mpaka sasa bado uko kwenye hatua za matengenezo. Utakapokamilika kabisa utakuwa na vioski vingi ambavyo kila mwananchi anayepita ukanda huu na uhakika atapata maji. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mradi huu wa dharura unatekelezwa na fedha za ndani. Lakini nimshukuru sana kwa sababu ametupa msimamizi wa wizara hii ambaye anawapenda watu, ambaye anawapenda watumishi wenzake, Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso Juma Aweso, mtoto wa mama ntilie, na anafahamu watoto wa mama ntilie wengi nchini hapa, ndio maana halali na nyinyi mmekuwa mashahidi. Ili mradi huu uanze kutoa maji, ametoka hapa karibia saa 7 usiku.
Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya kutupa viongozi wasikivu na wanaojitoa. Toka siku ya kwanza alipokuja injinia na kiongozi wetu wa maji, waziri, watu wamejitoa kwa jinsi ambayo sio ya kawaida. Wanafanya kazi saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, saa 9 tuko tunapita tunawaona. Na ni kweli, na kuhusu MWAUWASA tunakosa neno zuri la kusema kwa utendaji wao wa kazi.
Kwa ukanda huu sasa hivi tumepata haya maji na tunaamini yanatufikia majumbani. Lakini zipo gata tatu mbili huko juu na zenyewe zinatoa maji. Lakini nimshukuru mama mkurugenzi wa maji MWAUWASA, mama anapambana, anaupiga mwingi, ikiwezekana aendelee kubaki kwenye nafasi hiyo. Amekuwa ni msikivu muda wowote, wakati wowote ukiwahitaji wanafika site.
Peni maua yake jamani.
Atuangalie kamera.
Haya.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika kwenda kisimani kuchota maji, lakini kwa sasa hivi tunajipatia maji kusogeza nyumbani. Muda mwingine tunaoga masaa 24 tukipata changamoto ya joto ndani. Namshukuru sana, pressure iliyoko hapa ni pressure nzuri, sijaona mabomba mengine waliowekewa hapa. Ni changamoto nzuri ambayo nimeipata mimi na hainipi shida, na uwezo wa kuuza masaa 24 maji hapa endapo wateja wakihitaji.
Shuka kule sehemu moja inaitwa Sawa ya Chini, tulikuwa tunafuata maji, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah maji yapo karibu. Kwa huduma kwa 50% kidogo maji tunaweza tukapata. Kwa hiyo tuendelee kuipongeza na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa huduma ya maji, na vile vile tumuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuongoza na aweze kumdumisha, vile vile aweze kuendelea katika utekelezaji wake wa kazi. Mkurugenzi mkuu wa maji, idara ya maji, na anapambana kiukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu vile vile amuongoze kwa upambanaji wake anavyopambana.